Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Rais wa Ukraine amelaani vikali shambulizi la kombora lililowaua zaidi ya watu 30 mashariki mwa nchi hiyo. Slovakia imesema imeipatia Ukraine mfumo wa kujilinda na makombora chapa S-300. Na bunge la Pakistan litapiga kura kesho kuamua kumwondoa waziri mkuu madarakani. Habari kamili. Copenhagen. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani kwa matamshi makali leo shambulizi la roketi lililokilenga kituo cha treni kwenye mji wa mashariki wa Kramatorsk na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 30 na kujeruhi mamia wengine. Akilihutubia bunge la Finland kwa njia ya video, Zelensky amenyoshea kidole cha lawama Urusi akisema jeshi lake ndio limekishambulia kituo hicho cha treni ambako watu wanaokimbia vita walikuwa wakisubiri kuondoka. Hata hivyo, ikulu ya Urusi, Kremlin, imekanusha vikali madai kuwa vikosi vyake vimehusika na shambulizi la Kramatorsk, ikisema jeshi lake halitumii kombora la Tochka U ambalo ndio limetumika katika shambulizi hilo la leo. Wanadiplomasia wakuu wa Umoja wa Ulaya na Uingereza wamelaani shambulizi hilo, huku Marekani ikisema kisa hicho ni miongoni mwa uhalifu mkubwa unaofanywa na Urusi nchini Ukraine.
Verím,
Ninaamini mfumo huu wa ulinzi utasaidia kunusuru maisha ya wengi wasio na hatia kutokana na uchokozi wa utawala wa Putin.
Kumradhi, Bratislava. Waziri Mkuu wa Slovakia Eduard Heger amearifu kuwa nchi yake imeipatia Ukraine mfumo wa kujilinda na makombora ya chapa S-300, lakini amesema hatua hiyo haina maana kuwa Slovakia imejiunga kwenye mzozo na Urusi. Heger ametoa matamshi hayo wakati akiwa ziarani nchini Ukraine pamoja na viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya ambao kwa pamoja wamepangiwa kukutana na Rais Volodymyr Zelensky baadaye hii leo. Zaidi kuhusu swala hilo, kiongozi huyo amesema anaamini mfumo huo wa ulinzi utasaidia kunusuru maisha ya wengi wasio na hatia kutokana na uchokozi wa utawala wa Putin. Maombi ya kupatiwa mfumo huo wa S-300 yalitolewa kwa mara ya kwanza mwezi uliopita na Rais Zelensky alipowahutubia wabunge wa Marekani akisema ungeisaidia Ukraine kuifunga anga yake dhidi ya ndege za kivita na makombora kutoka Urusi. Istanbul. Mwanadiplomasia mmoja wa Uturuki amesema leo kuwa Urusi na Ukraine bado zina nia ya kuendelea na mazungumzo ya kukomesha vita licha ya kujikokota tangu kutolewa madai ya mauaji kwenye mji wa Bucha. Afisa huyo ambaye amezungumza kwa sharti la kutotajwa jina ameliambia shirika la habari la AFP kwamba nia ya mazungumzo bado inaonekana, lakini pande hizo mbili bado zinatofautiana pakubwa kuhusu kile kitakachoandikwa kwenye hati ya makubaliano. Masuala yanayozusha mvutano ni pamoja na hadhi ya majimbo ya Donbas na Crimea pamoja na uhakika wa ulinzi kwa Ukraine pindi vita itakapomalizika. Mnamo Machi 31, waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Mevlut Cavusoglu alisema mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi na Ukraine wangekutana hivi karibuni, lakini picha za mauaji kutoka mji wa Bucha zimetia kiwingu mazungumzo hayo ya amani. Tokyo. Japan leo imetangaza kuwa itapiga marufuku uingizaji wa makaa ya mawe kutoka Urusi, ikiwa ni sehemu ya mkururo wa vikwazo dhidi ya Urusi kujibu kile serikali mjini Tokyo imekitaja kuwa matendo ya kifidhuli yanayofanywa na Moscow nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida ameuambia mkutano na waandishi wa habari mjini Tokyo kuwa Urusi imekiuka mara kadhaa sheria ya kimataifa kwa kuwaua raia na kuvilenga vituo vya nyuklia nchini Ukraine. Kishida amesema hatua zinazochukuliwa dhidi ya nchi hiyo pamoja na msaada kwa Ukraine vitatuma ujumbe wa wazi mjini Moscow kuwa jumuiya ya kimataifa haitafumbia macho vitimbi vya Urusi. Kwa uamuzi huo wa leo, Japan inajiunga na mataifa mengine ya Marekani na yale Umoja wa Ulaya ambayo wiki hii yalitangaza awamu nyingine ya vikwazo dhidi ya Moscow, ikiwemo marufuku ya kununua makaa ya mawe pamoja na kuzuia mali zaidi za mabwenyenye wa Kirusi. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu Kutoka DW mjini Bonn. Islamabad. Bunge la Pakistan litakutana kesho Jumamosi kupigia kura muswada upande wa upinzani wa kumwondoa madarakani waziri mkuu Imran Khan ambaye ameapa kupambana hadi dakika ya mwisho. Tangazo rasmi la ofisi ya bunge linaonyesha kura hiyo ambayo inatarajiwa kuhitimisha enzi ya utawala wa Khan nchini Pakistan itakuwa ajenda ya nne ya mkutano wa hapo kesho. Kura hiyo itafanyika baada ya mahakama ya juu nchini humo kutoa uamuzi kwamba jaribio la waziri mkuu huyo la kuzuia juhudi za upinzani kumtoa madarakani kupitia kura ya kutokuwa na imani ilikuwa kinyume na katiba. Katika uamuzi huo jana, mahakama hiyo ilisema hatua ya washirika wa Khan ya kutangaza kuvunjwa kwa bunge Jumapili iliyopita ilikiuka katiba na kwamba bunge linaweza kuendelea na mchakato wa kumwondoa madarakani. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemtuhumu mpinzani wake wa mrengo mkali wa kulia Marine Le Pen kwa kuwadanganya wapiga kura kuhusu msimamo wake wa kisera kuelekea uchaguzi wa rais nchini Ufaransa siku ya Jumapili. Macron ambaye anawania muhula wa pili madarakani ameliambia gazeti moja nchini Ufaransa kuwa msimamo wa Bibi Le Pen haujabadilika, akisema kwa jumla ajenda ya mwanasiasa huyo ni kuchochea ubaguzi na kuigawa jamii ya Ufaransa. Amesema kampeni ya Le Pen ilijikita kuwahadaa wapiga kura kwa kujaribu kujitenga na sera zisizo na mvuto, ikiwemo kupinga wahamiaji na kupiga marufuku vazi la hijab ambazo ndio msingi wa itikadi ya mrengo mkali wa kulia. Hata hivyo, Le Pen mwenyewe amesema ameshitushwa na matamshi hayo ya Rais Macron na kupuuza madai kuwa sera zake zitachochea ubaguzi wa rangi nchini Ufaransa iwapo atachaguliwa kuliongoza taifa hilo. Berlin. Waziri wa afya wa Ujerumani Karl Lauterbach amesema taifa hilo huenda litahitaji kurejesha sharti la watu kuvaa barakoa kwenye maeneo ya umma mnamo majira ya mapukutiko baada ya bunge kukataa muswada ambao ungefanya chanjo za COVID-19 kuwa jambo la lazima. Lauterbach amesema kura hiyo ya jana Alhamis ilikuwa ni anguko la wazi kwa wote wanaopiga upatu chanjo ya lazima na kwa jumla imefifisha matarajio yoyote ya kulegeza zaidi masharti ya kukabiliana na janga la korona. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Popote pale ulipo msikilizaji, karibu, uko mahala sahihi pa kupata taarifa za ulimwengu katika jioni hii duniani, na tunayoyamulika ni mashambulizi ya roketi huko mashariki mwa Ukraine yaua watu 40 mpaka sasa, huko hospitali zikielemewa na majeruhi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yuko ziarani nchini Kenya ambako ametia saini mkataba rasmi wa wanachama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa mara nyingine Tanzania yajiandaa kuanza zoezi la sensa baada ya kufanyika uzinduzi rasmi hii leo. Tunasikika kupitia redio mbalimbali wa shirika huko Afrika Mashariki na Kati, na bila shaka kupitia mtandao wetu na moja kwa moja basi unaweza kututumia ujumbe kupitia kwenye ukurasa wa Facebook na vilevile kwenye Instagram. Tunaanzia uchambuzi huko Ukraine ambako maafisa katika nchi hiyo wamesema idadi ya watu waliouawa kwa mashambulizi ya roketi dhidi ya kituo kimoja cha treni mashariki mwa nchi hiyo inakaribia 40 huku hospitali zikielemewa na idadi kubwa ya majeruhi. Wakati huo huo, mbinyo wa mataifa magharibi dhidi ya Moscow unaendelea. Mohamed Khelef anayo mengi zaidi.
Ikulu ya Marekani imeyaita mashambulizi hayo kuwa ni katili, ikisema kwamba picha zinazoonyesha tukio hilo ni za kushitusha na kuogofya. Msemaji wa ikulu ya White House Kate Bedingfield amesema Marekani itaendelea kuiunga mkono Ukraine dhidi ya uchokozi wa Urusi. Gavana wa mkoa wa Donetsk Pavlo Kyrylenko ametangaza idadi mpya ya watu waliouawa kwenye mashambulizi hayo ya leo kuwa ni 39 kutoka wale 30 waliotangazwa awali. Idadi waliojeruhiwa imefikia 300. Meya wa mji wa Kramatorsk yalipotokea mashambulizi yenyewe, Alexander Goncharenko, ameiambia televisheni ya Ukraine kwamba madaktari wapatao 40 wanashirikiana kuwatibu majeruhi huku hospitali zikishindwa kukabiliana na idadi kubwa ya wagonjwa.
Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine inasema kiasi cha watu 4,000 walikuwapo kwenye kituo cha treni, wengi wao wanawake, watoto na wazee wasiojiweza wakati ikishambuliwa. Serikali ya Ukraine imekuwa ikiwahimiza raia kuondoka eneo hilo kabla ya operesheni mpya vikosi vya Urusi kwenye mkoa huo. Waasi wanaoungwa mkono na Urusi wanaodhibiti mkoa mzima wa Donetsk, lakini mji wa Kramatorsk unaendelea kuwa chini ya udhibiti wa serikali ya Ukraine. Urusi inapinga kufanya mashambulizi hayo ikisema kombora lililotumika ni lile lile ambalo limetumiwa na Ukraine dhidi ya mashambulizi katika mji mkuu wa Donetsk. Hayo yanajiri wakati mbinyo dhidi ya Urusi ukiendelea katika mataifa ya Magharibi, ambapo leo kundi kubwa la balozi wa Kirusi waliofukuzwa wiki hii nchini Ujerumani wameondoka mjini Berlin. Wizara ya nje ya Ujerumani imesema inahakikisha kuwa maafisa hao wa kibalozi wanaondoka wote na kwa ukamilifu. Ndege iliyowachukua maafisa hao 40 waliotangazwa serikali ya Ujerumani kwamba hawahitajiki ilitoa kibali maalum katika uwanja wa Berlin. Kwa mujibu wa mamlaka za Ujerumani, maafisa wote hao wana mafungamano ya moja kwa moja na shirika la ujasusi la Urusi. Kwa upande mwingine, Umoja wa Ulaya umemrejesha balozi wake wa Ukraine katika mji mkuu Kiev, katika hatua ambayo inaashiria kuimarika kwa hali ya usalama kwenye mji huo na ahadi ya umoja huo wenye mataifa 27 kwa taifa hilo ambalo limevurugwa vibaya kwa mashambulizi. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alitoa tangazo hilo leo wakati akiwa ziarani mjini Kiev, ambako aliungana rais wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen kwa mazungumzo ya Rais Volodymyr Zelensky.